Maneno ya kukaribia, leta maneno ya kuonya, leta maneno ambayo Kristo unahitaji kanisa lako lipokee. Kanisa tuko hapa tunahitaji kusikia Bwana ukinena kupitia mjakazi wako. Acha Bwana masikio ya roho utufungue sisi sote, wakubwa kwa wadogo na watoto wote, tupokee lile ambalo Mungu umetuandalia. Tunakataa michezo ya giza, makusudi ya shetani, plan zote za mubaya ambazo shetani aliandaa, tunaenda kuzifunga na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mamlaka yote ya giza tunaifunga kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila macho yote ya kuzimu ambayo iko hapa kati yetu tunaenda kuipofoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mpango wa giza usipate nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu atawale kati yetu, anene nasi, nasi tupokee kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tunashangilia neno la Mungu. Mama, karibu sana. Makofi na vigelegele.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata neema na kibali. Tunasema asante kwa sababu Mungu ni mwema. Najua kuna wale wengine nilitaka picha kubwa humu, hawakukua humu, hawakuona kidonda. Ukitaka kukiona njoo kiko hapa kwa hii picha ndogo. Na jana nilikuwa na wakina mama, niliwaonesha namna tumbo yangu ilivyo wazi. Wakina mama wangapi waliona kidonda? Hawa wote hapa na viko kwenye simu yao, nikamwambia mchukue. Mimi siogopaki mchawi. Jina la Bwana libarikiwe. Nishalogo utaniloga tena. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel na Bisheko Debora. Mungu atubariki sana. Najua wamoja waliona mimi nilichukua mkate tu, mimi sikunywa vya utamu wakati wa meza ya Bwana. Na wamoja wanaweza kusema mbona hakukunywa, alichukua mkate tu. Nilikula mimi nakulaka tu mkate kwa sababu ya ile vitu vinachuna ni sukari nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nashukuru Mungu. Naitwa Rachel ama Raheli na Bisheko Debora. Natokea nchi ya Kongo, mkoa unaitwa Uvira. Makanisa zetu ni CEPAC Filipi Kakungwe chini ya Mlomwe. Mungu atubariki. Na makanisa nimepita mengi, nimetoka Kongo, ilikuwa mwezi wa 4 kama wa kesho hapa. Si kesho tunaingia mwezi wa 4 ama leo tumeanza? Kesho. Ndio nimetoka Kongo nikaingia Tanzania. Amen. Makanisa zote zenye nilipitia hako za Tanzania walisema ni wasalimu nikiwaona watakatifu. Kanisa langu hilo liniambia kama popote nitakuwa nafika niwe nawasalimia. Na barua yangu ikipungua banapaswa kutuma barua. Barua hii walituma, niko njiani, niko Lubumbashi. Amen. Kafika Lubumbashi, wengine wa Lubumbashi wakaniambia ni wasalimu katika jina la Yesu. Mkiwa pastere mchungaji Espoir. Mnamjua Espoir? Espoir alikuwa aliniambia kama alikuwa shiriki kwa choma choma. Akasema niwasalimie. Wenyewe watamjua wapokee salamu. Mungu atubariki sana. Amen. Kanisa lingine linaitwa kanisa la Ruashi, liko pale nani la Este, kanisa la Este la Waswahili. Liko Ruashi Lubumbashi kwa mchungaji Alpha. Akasema ni wasalimu na nyinyi popote ndafika. Maana nikiwa Lubumbashi pale ndio ninakaa, pale ndio ninalala mchumba cha maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Pale ndio niondoka safari ya mwisho. Tu nimetoka pale mwezi wa pili. Amen. Ndio nimetoka pale. Mungu atubariki sana. Acha niimbe kidogo kwa sababu na mimi ni mwimbaji. Amen. Na pili niko mtungaji wa nyimbo. Amen.
Ya tatu, niko kiongozi wa watoto wa kike kanisani. Maana kama unasikiaka Filipi Kakungwe yo inagawa vipindi. Inasema mweye bakuba viongozi wa kuangalia tu watoto wa kike, watoto wenyewe hawajaolewa, mafundisho yao tunayo. Sasa banasema ne ninyi wa mama vijana, wa mama banzalo 2, 3, 5, muna wenu wa kuwafundisha vyenu vya kujenga ndoa. Na ninyi wa mama mshakuwa wakubwa wakubwa, mna wenu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa mwale wa viongozi, mimi niko kiongozi wa watoto wa kike. Mabinti mkitaka mnione, niko mama yenu. Tunapambana mpaka kieleweke, watoto bakuwe mzuri. Amen. Ninaimba mkwaya kubwa inaitwa Filipi. Ile kwaya Filipi leo iko najiandaa itoe nyimbo. Zile nyimbo nataka zitoke ni nyimbo zenye nilitunga na mko zingine ndogo ndogo za wengine. Amen. Ukifika tu Filipi Kakungwe, kuna mgonga anagonga anaitwa Maripo mkanisa kubwa. Zile nyimbo wanaimba unasikia wanaimba hata barabarani. Hata ulisikia nyimbo nyewe waliimba kukanisa Kasenga wakati walibarikia mchungaji. Ile wimbo mimi ndio nilitunga, wakaenda wakaimba. Ukiingia YouTube utaiona nalo wako na. Amen. Mimi sipendake tu kujisifu. Sitakake kujisifu, lakini naongelea huduma. Juu kuna mtu anajivunaka na hana kitu. Mimi siko mupasha habari tu. Hata nisihubiri ndakaa vizuri tu ninaimba. Hata nisiimbe ndakaa vizuri tu naombeana. Nikiombea mtu akipona anasema yule mama anapaswa kubariki. Tembea Yesu Kristo. Amen. Karama zinapaswa kuwaka moto mpaka kanisa lifike mbali. Nashukuru mchungaji na baraza kunipa madhabahu. Mungu awabariki. Amkulipokea mimi, mlipokea Mungu wenu. Juu ni hatari mtu atembee tumbo wazi miaka 24 mpaka ishirini ya 25 tumbo iko wazi. Ba mama mliona kile kidonda kimefunga, kinafananaje? Kibichi. Hapa nikikula chakula inapitaka pale, nikila chakula inapita mule mwa ile tundu mliona pale. Lakini natembea naishi. Sio utaniambia utaniloga ama unataka Mungu akuue haraka. Wewe panda tu. Wewe chokoza tu. Chokoza kitu juu si mimi naye tembe, ni Mungu ndiye anatembea. Amen. Ni Mungu ndiye anatembea, si mimi. Siwezi nikakudanganya. Juu mtu aweza kaishi tumbo kwa wazi waliko naingia na mtu atembee, haviyakuwaka. Amen. Na mwenyewe alifanya ni mchawi. Usiogope mchawi, ogopa tu dhambi. Mwenyewe aliloga ni mchawi. Analoga kama mtu tumbo inapasuka na kanaendelea kutembea. Sasa unaloga sasa mtu tu na muende mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe uloge mtu tumbo ipasuke na aendelee kutembea. Kisha mwingine uchawi usioeleweka, wenyewe una akili nguvu utaloga tu. Kama wachawi na kwa mimi sielewi. Kaisha loga tu ikapasuka, ukaloge tena nini? Tuache mwenyewe aliloga aendelee yeye akabebe dhambi zake mwenyewe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako usiogope mchawi. Amen. Mungu atubariki. Mungu mtakatifu, kimbilio la maisha yangu. Mungu mtakatifu, tegemeo la moyo wangu. Katika maisha yangu nimekuona ukinilinda, katika safari zangu nimekuona ukinilinda. Yesu wangu, Mungu wangu, tegemeo langu. Yesu we, Mungu we, tegemeo langu. Mungu we, Yesu we, tegemeo langu. Yesu we, Mungu wangu we, kimbilio langu. Yesu we, Mungu wangu we, msaada wangu. Baba Yesu we, tegemeo langu. Twende mbele, tusonge mbele mpaka kieleweke. Twende mbele, tusonge mbele mpaka kieleweke. Hakuna mwingine kama wewe, watosha Bwana. Hakuna mwingine kama Kama wewe watosha Bwana, haleluya Bwana watosha, haleluya Bwana watosha. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, tunakushukuru. Tunasimama, mchungaji ameomba, napenda nami niombe kidogo. Nikwambia nimesimama kwa ile madhabahu ya watakatifu. Mimi nipotee kwa sababu mimi ni mavumbi, nitazikwa, nitakufa na sitaonekanaka. Kwa sababu alikuwa manabii bakina Elia walikufaka, bakina Petero balikufaka bakaondoka, na mimi nitaondoka. Mimi ni mavumbi tu, sistahili hata kunena mbele ya wachungaji na watumishi. Lakini Mungu mwenye kujua kitu gani kiko mwao washirika, ukinene wewe, wewe ndiwe mwamba, utatikisa dunia, utatetemesha kuzimu, utamiliki. Bwana wa mabwana, upande uchawi, upande shetani, ulimpanda kichwa na libaki tu ni kuangamiza siku moja. Ndio maana mdhibiti huduma zako ziendelee. Asante kwa wema wako katika jina la Yesu. Amen. Acha tusome neno la Mungu. Mchungaji anasema tuongee. Wewe usitoke na tuyaendelea kumaliza, tuko pamoja. Ndasema ushuhuda, lakini tena nasema na ujumbe kidogo kwa sababu napenda usikie kidogo. Kutabaki maushuhuda mingi, maujumbe mingi, lakini napenda juu ujumbe wa cha 10 utabakia. Huu mwingine wa kuomba wa pastere, kuchongeana makanisa, wote hizi zote zitabaki. Lakini ndagusa wa kwanza, mbingu zinaniambiaka usiwe unatoka toka na kufuata mafundisho za uongo. Hiyo ndio nataka kwanza nikazie, kwa sababu tuko siku za mwisho. Lakini zingine kwanza tutaacha, tukipata muda tunaweza tukarudi. Safari tumeondoka nayo tunaenda huko, tunaweza tukarudi tena tukapata muda, ikipatikana tunaongea. Sasa mimi natembea na ujumbe, natembea na ushuhuda, natembea na neno la Mungu. Mimi nikitaka kuhubiri na hubiri. Mbingu zikisema leo ni kuhubiri na hubiri, leo ni ujumbe ni ujumbe, leo ni kushuhudia na shuhudia. Vyote ninavyo. Ukiniambia usiseme na ujumbe zako ushuhudie, nitashuhudia. Ukiniambia usiseme na maushuhuda wako, sema neno, nitasema neno.
Amen, amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tunataka tufungue neno la Mungu linalohusu Pasaka. Pasaka, tuko kwenye Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma kufufuka kwa huyu Masia, huyu mwana wa Mungu aliyefufuka. Tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo 27. 27 mstari wa kwanza. Nani amepata tusomee?
Tunasoma katika jina la Yesu. Amen. Mathayo 27 mstari wa kwanza inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua.
Ilipokuwa asubuhi, Ndiyo. Ndiyo.
Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Amen.
Amen.
Amen. Soma Mathayo, baba yangu hapa. Soma Mathayo. Soma Mathayo 2:13. 2:13 nasema nini?
Mathayo 2:13.
2:13.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndiyo. Ndiyo.
Hilo neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Muda kama muda ulikuwa hujafika. Amen. Wakati alizaliwa Yesu Kristo akazaliwa, Herode akapanga njamu amuue mtoto kwa sababu muda ulikuwa bado. Malaika akatokea akamwambia, Mungu ananituma, kimbiza mtoto kwa sababu Kenye kilimuleta hakijatimilika. Ndio pale wanasoma kama Mungu alitokea Maria akamwambia Maria, nataka mimi na wewe tuongee. Nataka kitu, uzale kitu duniani. Uzale kitu, kitu gani? Uzale mtoto anaitwa Yesu. Akasema mimi ni bikira, itakuwa je?
Amena.
Kwa sababu Mungu aliangalia akaona Yesu akishuka mbinguni na miguu, watu watakufa, kwa sababu Yesu ni Mungu. Akaangalia nifanye je ili mtoto azaliwe duniani, kwa sababu nikimshusha hivi na mawingu dunia itatikisika, Mungu hawamuonaki. Akatazama mtoto aingie mtumbu ya huyu mama, ya huyu dada mwenye hajamjua mume, tena awe na mchumba. Na wakati alimwambia utazaa mtoto utamuita Yesu, akasema bwanangu, mimi sijamjua mume, itakuwaje kuchukua mimba? Akasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nazungumzia Pasaka. Amen. Ndio maana unakuta katika maisha yetu sisi watu waliookoka tuna sikukuu tatu kwa mwaka za kufundisha Yesu alizaliwa namna gani, na watoto wanajua kumbe kulikuwa bikira mwenye alibeba mimba. Leo wamoja waliabudu kwa miungu yao kuzaliwa kwa Yesu na watu hawaijui, lakini tunasherehekea makumbukumbu, kumbusho, watu wajue namna mtoto alikuja duniani. Ndio maana watu wanasherehekea siku ya Krismasi. Wengine wanaishika ni dhambi. Ole wako naishika ni dhambi.
Amena.
Haujaokoka. Niko kwa mnadanganya na wale mama tulipambana nayo kwenye mitandao. Mungu akaniambia pambana nao kwenye mitandao.
Amena.
Baisraeli walikuwa na sikukuu. Walikuwa na sikukuu za Pasaka na za mavuno na kama za vibanda. Amsomi. Sasa nyinyi Wakristo mliookoka mkawa na sikukuu tatu. Sikukuu ya kwanza ni Noeli. Mnakumbusha namna mtoto alikuja, Mungu alikuja duniani. Kwani nani hautaenda ubiri kuzaliwa kwa Yesu na kia ubiri kufa kwake? Kuna mtu anasema alikufa, sasa alizaliwa wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nilikwambia kama ni kuhubiri tunapambana. Nilikwambia tutapambana mpaka Mungu ananiambia hivi. Mimi kia kwanza sikusoma. Sijajipimaka shuleni. Mungu ananiambia nitakufundisha ili urudishe watu wangu shetani kwa nataka apeleke.
Amena.
Na mimi napambana mpaka kitaeleweka. Sitanyamaza kimya. Jua linaambia ukinyamaza kimya na mimi ndakuua. Ndakuachilia kwa sababu kile kidonda na kiweka usaidie kanisa. Leo kunatokea manabii za uongo. Aseme ka Yesu alizaliwa siku hiyo. Ndiyo hakuzaliwa hiyo siku. Tunakumbushia. Mbona Muhammad wanamkumbushia kuzaliwa kwake? Mimi mnataka msimishe siku moja ili bacheka sasa wakumbuke tena Yesu wao. Tunapoimba nyimbo za kusifu na kuabudu katika siku ya Krismasi tunafanya dhambi. Tunapomwabudu Mungu wa mbinguni, bado wenzetu waliabudu Mungu jua. Sisi tunaabudu Mungu, tunafanya dhambi. Tusome tena wenyewe walifanya hivi, wale walienda kusoma theolojia, itabazungurusha hiyo theolojia itakuwa kitoloji. Ndio ndio nachanganya kanisa. Ile kwa nachanganya kanisa. Mungu atuhurumie. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tena niko natangaza pale pote wale watu kama utatua utaenda mbinguni. Nitakwambia siri. Niko na unabii hapa. Mchungaji wangu atanisamea niambia ataniachia muda, lakini mimi sitabeba, sitawashukisha. Omwe ujumbe bunabii bubakie yako. Mungu ananiambia sema hiki kitu hapa. Mimi akiniambia sema kitu siachaki. Wao vimbe upasuke nasema tu. Amen. Sababu uko ndio unanitembeza. Hujui nimetoka wapi, hujui nimezaliwa wapi.
Amen.
Na wachungaji wetu nao wako wanatuhurumia. Wanasema hivi, utamleta atabomoa kanisa. Utabomoa kanisa Yesu alijenga. Hata misingi ya kuzimu. Ukifika kwenye mapambo, ukisema mapambo watu watatoka. Hauna watu. Watu watatoka. Watu Mungu alileta. Aseme ongoza wawili. Mbele yako mkweli, wengine wote upotee. Bora wale wafike mparadiso. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapambana na manabii za uongo. Wataka kuharibu Kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na Mungu kikito atahukumu. Niko nakupa na mavesi. Juu ukipanga siku za kuomba, zile siku ukazitoa tena uombe, unafanya dhambi.
Amina.
Utaungamia wapi? Mungu atuhurumie. Amen. Ndio hii siku Yesu anasema kama hii siku yake inaenea, anaruhusu wamfunge. Hii siku alikataa kumfunga sababu Mungu alikuwa hajaruhusu. Hii siku Mungu anaruhusu. Ndio tumesoma kwa 27. Kwa Mathayo 2 ile 13 Mungu alikuwa hajaruhusu. Kimbiza mtoto. Bado muda. Hii siku ya hii 27 mbingu zinakukubali. Saa zako zinafika. Njoo akaomba ikiwezekana kikombe kinipite, akikipita. Kama ni mapenzi yako kimeenea. Kama jaribu imefika, imefika. Acha ifike na kaze roho kama ni kwenda mbinguni wewe.
Amina. Amen.
Mtu anapaswa kuwa na maneno mawili duniani.
Amina.
Mambo ya kuwa magumu, omba Mungu akupokee. Kama Mungu anataka atabadilisha.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi na uchungu wa kanisa. Naona mnakunywa Pasaka, nasikia uchungu wa kanisa. Nalilia paradiso. Kiona nalia mimi nakumbuka mbingu, juu mwe wote mtakufa, bubu nyumba wote mtaisha. Lakini aliyelinda nafsi yake, tunapambania mbingu. Tuone kama tutakutana na tena hivi, tusalimiane.
Amina.
Hakuna vingine. Amen. Tunakimbia moto wa jehanamu.
Amen.
Mungu atusaidie. Hakuna kitu kingine tunapambania hapa chini ya jua. Kama unapambania upate hela, pata. Mimi napambania nipate uzima wa milele. Juu ukipata hata pesa utakufa tu. Watakuzika tu. Utaziacha. Mungu atuhurumie. Tunaendelea kusoma. Tunasoma Yohana Mtakatifu. Tunasoma Yohana Mtakatifu, tunasoma 20 mstari wake wa 17. 20:17 Biblia inasemaje? Unawahi unasoma haraka, tunakimbia na muda. Yohana Mtakatifu 20 mstari wake wa 17.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu akamwambia. Yesu akamwambia usinishike.
kwa maana
Anzia kwa 16.
Yesu akamwambia Mariamu.
16, unaanzia 16.
Yeah.
17 hiyo.
16.
Anzia 15 anaambia na tunataka tujue ni mtu gani.
Yesu akamwambia mama, unalilia nini?
Yesu akamwambia mama, unalilia nini? Alikuwa akilia ni mama Magdalena. Twende.
Unamtafuta nani?
Unatafuta nani? Mama alikuwa anamtafuta mtoto aliyezaa kwa tumbo lake. Yuko wapi? Hapo Yesu amefufuka. Twende.
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani,
Ndio. Akamwambia yule mama.
akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe,
Kama kwenye bali muziko ulimtoa,
uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
uniambie iko wapi? Ndio. Ndio.
16. Yesu
Yesu akasema nini?
akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Ndio. Ndio.
17.
Ndio.
Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu akasema nini? Usiniguse, ningali nafufuka, ningali na alama za kwenda kwa Baba.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Mpaka nipaa niende kwa Baba yangu ndio ujue kunishika. Hili jambo linanishangazaka. Hiyo saa alisema usinishike na angali anaenda pana raporo. Si ndio? Sasa alitoka akaenda kwanza ndio akaja kuonana na wanafunzi. Jibu kwako, jibu kwangu. Lakini aliyemwona wa kwanza ni Mama Maria Magdalena. Amen. Wamama walipaswa kuwa wazembe.
Amina.
Kwa sababu wamama walikuwa wanahesabu saa. Walikuwa wanahesabu wakati walimuzika, bakakumbuka Yesu alisema siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nitafufuka. Bakalenga ile siku ya tatu, bakaenda kaburini. Hawakulala. Baba bakilala kanisa inalala.
Amina.
Ndio maana kutana watumishi wanalala njaa na wamama wako. Wamama kazi yao ni kuangalia watumishi wakule vizuri. Amen. Batoe vizuri, mchungaji avale vizuri, ndio kazi ya mama. Soma Biblia itakwambia, bamama walimhudumia Yesu kwa pesa zao. Lakini bamama wa siku wanapana tu pesa, utaenda nao kaburini.
Amina.
Lisha watumishi wakule, bariki watumishi, utafika mbali. Amen.
Bakuli. Hawa mama walikuwa na manukato, wanaenda mpaka hata kaburi, wanapaka maiti. Ukisoma hata kumata, ukisoma hata ukirudi Luka 8 mstari wake wa 3, inasema wamama waliotoka na pepo wa saba balimhudumia Yesu kwa mali zao. Na wengine mama alikuwa na chupa marama akamwamilia mkichwa. Maana mama anajua kuhudumia kanisa. Anajua kuhudumia. Wewe pesa mnagusaka zinaendaka wapi? Mnaloga tu, babambie moja mnaloga. Mama akibeba tu, mama ndio wanabebaka kanisa, basi kudanganya.
Amena.
Mama hawezi simama kwenye baba watasimama. Hiyo ndio kwambia ni kweli.
Amen.
Unajiweza wewe, uko unaweza uko mtu wa chini.
Mpaka tupambane.
Amen. Kanisa liko na wamama wenye nguvu. Huyu mama wenzake waliondoka akabaki anaangalia. Petro akaja anakimbia, ukisoma mstari wa kwanza mpaka hapo mwishoni. Akaja akakimbia, mwanamke alishamwambia kama amefufuka. Akaja anakimbia akawaza ni msaba, akapuuzia. Lakini walipuuzia, Petro akasema inabidi niamini neno la mwanamke. Niende kwanza kaburini angalia kama ni kweli. Kufika kaburini nakuta mabitambala tu. Ni kweli amefufuka. Hawakumuona. Wakarudia wanaenda wanakimbia. Ule mama akabaki pale akawa anaangalia mpaka saa ya mwisho. Mwa ile saa ya mwisho akaona watu wawili wanakaa. Akaona ni malaika, akamwambia amefufuka, simtafutie kaburini. Akageuka akaona mwingine anasimama katikati ya hiyo shamba bustani, ndio akamwambia, Bwana wangu umemuona? Na akamwambia uko unalilia nini? Namulilia walimuiba, simuoni. Amen. Wakati alimwambia Maria, akageuka akaona ni Yesu. Ndio akaruka nda Mungu akamwambia, simama hapo hapo, usiniguse. Siaenda kwa baba yangu.
Amen.
Siaenda mwambia baba yangu kama nimefufuka. Niache kwanza mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mimi napambana na injili mpaka kieleweke. Wewe unune asema mwanamke anahubiri, ndahubiri, wewe utabaki hivyo hivyo tu. Uko mwanaume na unavaa suruali hajawahi tembea. Uko unasema mimi dhambi tu. Mwanamke anani. Wasema tu tuko tunasonga mbele.
Amen.
Maelfu yanaokoka, hakuna mzaa. Lakini sasa wale pala vala kiatu, vala na suruali na koti, uende sasa. Chukua mimi niko naomba masiku wa Mungu achukue kidonda kipatie wanaume. Sio kwa nakataa kwa madhabahu yao, awapatie yake atobole tumbo basikie maumivu. Yeye na mimi nasikia. Ndio kisi Mungu alitumaka wachungaji watatu walilimaka madhabahu. Pale Uvira. Nisha pambana madhabahu kwa wanajifanya. Beteli na ile ingine ya kanuni na ile ingine ya karibu hapo. Mungu akaleta mtu akanibeba mpaka mbele wale watu. Akanambia nitoe nguo, nitoa nguo mbele ya sekretari mmoja, mbele ya mwingine mwandishi na mbele ya mchungaji. Akamwambia Mungu ananituma natoka Bukavu. Huyu mama yuko na kidonda. Anasema mmekataa kupokea mama, atachukua kidonda kiweke mtumbo yako. Bachungaji walifungula milango mpaka nipa madhabahu. Wacheza tu. Kila mtu alikala chini akaanzalia. Akasema tukujua kama yuko hivi. Na barua yake tulikuwa tumeweka tutuona waza tungatu tutamuita. Hatukujua. Wacheza na mbingu. Cheza nazo. Utapambana na mbingu. Amen. Ndio maana kwambia amka sasa wewe mwanaume pambana na injili. Leo Mungu anatafuta mtu. Kila mtu yuko busy, unachuruza tu, taenda Ulaya tu. Ulaya tutafika. Ndio sio yangu. Hakuna maana nataka hitaji niombeni na mimi nikaende mwisho mzuri. Nilifika huko siyamuona. Kila mtu ananiletea niombee dosia yangu ende vizuri. Niombee dosia. Sijaona maana naambia niombee niende na mimi niende
Tobola ngoma mtumishi wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Hawaombei manafsi, wanaombea tu waende tu mabaya. Nalo mbingu ndio nzuri kuliko kingine kitu tuko tunakimbia. Amen. Malizia chini hiyo neno hapo dada, tuende kwa mambo mengine. Biblia inasemaje?
Lakini nenda kwa ndugu zangu.
Akamwambia Maria, nenda kwa ndugu zangu. Ndugu zake ni wanasi wale wanaume. Baba oye. Mtasema, mnasemaga sasa mwanamke. Si mwanamke walimtuma enda anasema, haiko kuhubiri. Si Yesu alimtuma nenda kwa nani? Alimtuma aende wapi? Ndio ndugu yake. Nenda kwa ndugu zangu. Wewe ndio waambie baba bashajifungia mkinyumba, wanaogopa. Hiyo takia na mlango mwanamke hata huyu. Uongo. Uongo yako. Wewe iname tumekula kwa Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda kwa ndugu zangu. Banaambia mama, nenda kwa sababu.
Waambie. Ule mama anatokea akasema wewe endelea kusema maneno ya Yesu. Ah.
Nenda ukaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu,
Ndio. Ndio. Wende waambie napaa kwenda kwa wanani baba yenu. Twende.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndi nani Mungu wenu? Anaambia nani? Anaambia ule mwanamke, napanda kwenda kwa baba yangu, ni baba yenu. Mungu ni wa wote. Yoyote aliyetubu dhambi anapaswa kubeba, anapaswa kuendelea kufanya huduma na kuimba na kuhubiri neno. Kenya mwanamke hawezi fanya kuwa mchungaji, kuwa pasteri, mimi siwezi fanya kile. Lakini injili ndapambana. Ndapambana kile. Wewe ukinikatala nenda barabarani, naenda toa ile picha yangu. Niko na tumbo wazi, watasimama wasikie. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndapambana lakini upasteri tunabachia vyenu, mweni vichwa. Walimu mnabebana, lakini injili kuhubiri neno hapa tunahubiri. Ukitufungia unafungia Yesu. Kwa sababu Yesu alituambia nendeni mkaambie ndugu yenu. Sasa na wewe ndio ndugu yetu. Tunakuja kusema jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tufanye kazi ya Mungu ikiwa na nguvu. Ikiwa ndio yenyewe nilishauriaka baba. Nikamwambia hivi kweli mwe mnatuambiaka ba mama bako chini. Mimi niko mama mtakatifu hapa. Sina dhambi. Si ndio ba mama? Sasa mimi naenda kuhubiri mama taifa, watu wanaokoka. Hakuna mchungaji. Bazinzi hawamjui Yesu. Juu niko mama, lile kanisa niliache wapi? Mwa mnawaza pole pole. Niliache wapi? Kuliokoka watu hawajamjua Yesu, hawajui kuongoza. Sasa ni kwa juu kwa baba uko na mwanamke wawili, kuachie tu watu. Juu kwa baba uko mzinzi na konalewa. Nikwambia mlevi akiwa ni baba wakiana kanisa. Yesu hayuko pale. Ndalibeba narudi kwetu na nawaambia watafute mtu watume. Lakini nishalipelekesha kwanza. Nishapambana nalo. Nishapambana na nafsi zenye Yesu analilia. Yesu anahitaji nafsi. Amen. Mambo mengine hataisha. Nafsi Yesu anatafuta nafsi za watu zifike mparadiso. Hakuna kitu kingine. Jina la Bwana barikiwe. Ndio mama akaenda. Na mimi nimekuja niwaambie wa ndugu zangu Mungu anahitaji nini? Jina la Bwana barikiwe. Kufufuka kwa Yesu ndio tunaongelelea. Tunaenda sasa ujumbe mmoja, tuseme neno moja ujumbe niguse ushuhuda. Mungu akaniambia niambie watu mafundisho ya siku za mwisho yanatokea, wengi watapotea, lakini yenyewe mlifundishwa muyashikilie. Tunasoma kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 7. Waebrania 13 mstari wa 7. Akasema kenye Mungu alisema mukishikilie. Tunasoma. Nani amepata? Waebrania
Tunasoma jina la Yesu Kristo.
7. Soma.
Waibrania 13 mstari wa 7 nasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Mstari wa 7. Inasema nini? Mkumbuke wenyewe waliwaongoza.
waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao,
Wakawaambia neno la Mungu. Uchunguze mwisho wa wale watu wale wote hapa mlitokaka Kongo, si ndio? Na Kongo mko wenyewe walibalea, mko na wazazi. Hapana hii imani mko mnaiga hapa. Mko na wazazi wenyewe walibalea. Usipoteze kenye mzazi alikufundisha na kenye mzazi wa kiroho alikufundisha na wa kimwili. Amen. Tuige nini?
imani yao.
Imani yao.
Amen.
Twende, endelea kusoma.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yesu Kristo ni yeye yule. Ndio.
Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine
Msichukuliwe na mafundisho mengine ya kigeni.
ya kigeni.
Ndio yenyewe mimi Mungu alinionya. Nilikuwa mgrupe mmoja, nikasikia wako wanahubiri, wenyewe wanasema hivi, wenyewe wanaingia Krismasi wabataenda mbinguni. Mungu akaniambia naona watu wanapotea. Hiyo grupe utoke ndani. Akaniambia toka ndani. Nikasema ndatokaje? Nikatoka. Akaniambia unaona watu wanapotea. Nikasema sasa ukweli uko wapi? Akaniambia kama mnaniabudu mkweli, mkweli hamwabudu kitu kingine, mko vizuri. Kwa sababu mnaniabudu mimi, hamwabudu miungu. Nikatoka mwele group. Nikasema sasa wenzetu wanabakilia kule, mbona wako wanasikiliza? Mungu atuhurumie. Akasema nilikwambia siku za mwisho itakuwa siku za hatari. Onya watoto wangu. Mungu atubariki. Twende soma dada.
Na ya kigeni, maana Ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida.
Ndiyo. Kwa vyakula hawakupata faida. Mtu kuna kuya tu na akili yake anafanya. Nyinyi mliokoka kwa misingi ya kiroho. Ile misingi yetu ya kiroho pambana nayo. Mimi niko nakuonya. Utakutana na hayo mafundisho nje, utayakuta. Lakini usipoteze. Ninajua inatembea. Na Mungu ananiambia na mimi nitembee. Anatembea kama wao hawakufikia bapo. Mnanielewa kanisa? Kama hawakufikia bapo, lakini mpambane tu, mtembee namna uongozi wa mlivyoongoza. Mungu atubariki. Endelea kusoma.
Tuna madhabahu ambayo wale waihudumio ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwili viwili vyao huteketezwa nje ya kambi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango.
Aliteswa ili atakase watu, ilibidi ateswe ili sisi tupate ukombozi. Akateswa, lile kanisa analililia.
Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi.
Tumwendee Yesu Kristo, tufuate venye Yesu Kristo anaongoza, twende na vile, tuachane na vya watu. Jana niliongea juzi nikamwambia hivi, kuko maneno mengine navuma. Mtu anakuambia ulibatizwa kwa Utatu Mtakatifu, utabatizwa kwa Yesu tu. Maana ukibatizwa Utatu Mtakatifu ungali mpagani. Haya mafundisho na tena yapo. Ni kweli ni uongo? Aseme tutakubatiza kwa jina la Yesu. Kakuko Yesu, kakuko na Mungu. Yesu anaacha anaambia wanafunzi, mimi naenda. Mubatize kwa jina la nani? Lakini sasa banachukua lila Petro anasema.